The first thing you need to wash your face, brush your teeth, then you look presentable. Wakati unatumia brush yako ya brush meno, tumia kwa mwezi wa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 tupa mswaki, nunua mswaki mwingine. Unapata mtu hawezi akabrush meno yake. You need to brush your teeth after meal. Hata mtu ashughuliki meno, sijui alibrush meno sijui mwaka gani, anakaa kama washosho wa enzi za kitambo na mababu. Hata ushago watu wanatumia miti kubrush meno. Brush meno yako vizuri ndio isipate magonjwa. Usipo brush meno yako, gamu yako itapata ugonjwa na mdomo wako utanuka. Na wakati una brush your teeth, make sure you brush up and down, then you brush your tongue, then side by side, ndiposa tusipate germs na zile bakteria ambazo zinaweza cause diseases kwa meno zetu. Ndio unapata watu wengine, mtu alikula ugali juzi bado iko kwa meno, alikula sukuma juzi bado iko kwa meno. Tudumishe usafi ndio tukue watu wasafi mbele za watu. Wakati tunaongea tunatoa sauti, sauti ikue sauti ya amani, mtu asikushuku. Unapotembea unapata mtu ananuka kwako, ukipita karibu na yeye anapoongea sauti inatoka na uchafu. Tusikuwe watu wachafu, tukue good example kwa watoto wetu na kwa environment ambayo tunaishi. Tudumishe usafi ndio tuweze kuishi vyema. Environment should be good, ndio ikuwe conducive environment, ndio pia ufurahie maisha ambayo unaishi.